Mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, jina langu naitwa Richard Bukos, nyuma kamera niko na Isa Mnali wa Global TV Online. Leo hii tuko maeneo ya Vingunguti hapa jijini Dar es Salaam ambapo kuna dada amejeruhiwa, lakini sina mengi zaidi. Niko na dada hapa atatuelezea anaitwa nani na siku hii ilikuwaje. Karibu dada.
Naitwa Zena Hamisi, nimemaliza form 4 Gerezani Secondary School. Siku hiyo nilikuwa naumwa, kabla ya tukio nilikuwa naumwa. Nilivyokuwa naumwa, nikamwambia mama leo siwezi, nipeleke hospitali, nikatundikiwa hata drip maana nguvu sina. Mama akaniambia haya, tukaenda hadi hospitali na mpangaji mwenzetu wa kiume. Tulivyoenda kule drip ikaisha saa 7. Saa 7 tunasubiri pikipiki hakuna. Ule mpangaji mwenzetu akasema basi mimi nitambeba, akanibeba mpaka hapa nyumbani. Tulivyofika nikakaa hapa kidogo, nikawa nasikia kutapika. Mama tayari alikuwa kashalala na mdogo wangu, nikasema nitoke nje. Nikatoka nje nikatapika, nimaliza na hapo nikasema nikaekae kidogo, nikijisikia vizuri nitaingia ndani. Mara nimekaa pale usingizi pale pale ukanipitia. Ulivyonipitia nimelala, nashangaa mtu ananikumbatia, nikurukuka hivi, huyu nani? Nashangaa mtu ananikaba, akaanza kunipiga. Ndo kama hivi yalivyoendelea tena, mimi nikapoteza fahamu.
Aha, ilikuwa ni muda gani labda?
Tumetoka hospitali saa 7
Za usiku? Aha.
Mpaka tukio linatokea saa 9.
Aha. Wakati anakupiga alikuwa anazungumza nini?
Hazungumzii kitu chochote, alikuwa ananipiga tu basi.
Okay, kwa hiyo baada ya tukio hilo nini kinaendelea? Alikamatwa mtu huyo?
Alikamatwa, lakini si tulivyokuwa tunaelekea hospitali, baadaye tulivyokuwa hospitali tumepata taarifa kwamba kashatolewa.
Aha. Sawa. Kwa hiyo mlifika polisi labda?
Tulienda polisi, tumeenda kwanza kituo kidogo akamkataa.
Ndio.
Tulipoenda kituo kidogo akamkataa, tukampeleka kituo kikubwa akakubaliwa. Alivyokubaliwa sasa wakati tunaenda hospitali ya Amana, tupo kule tunasikia taarifa tayari Baraka kasharudi.
Okay. Aha, kwa hiyo anafahamika mtu mmoja anaitwa Baraka. Aha. Mna ugomvi wote na Baraka? Okay.
Hatuna ugomvi wote.
Sawa.
Jina naitwa Zena Hamisi Magwada,
Ah, asante.
Aha.
Kazi wa Vingunguti sehemu gani?
Ni
mkazi wa Vingunguti Kombo.
Vingunguti Kongo.
okay.
Okay, asante.
Naitwa Mariam Rashidi Jangalu, mkazi wa Vingunguti Kombo. Nimesikitika sana kitendo alichofanyiwa huyu mwanangu, lakini nilichokasirika kitendo alichofanyiwa mwanangu leo, huyu mkubwa, sisi tuna watoto wengine wadogo, huyu ana nguvu zake, kajitahidi ndo kama hivyo kajitahidi kapambana naye mpaka kumwachia. Je, hawa watoto waliokuwepo wadogo wanaweza kupambana naye?
Hebu tuelezee tukio lilikuwaje? Unasema kama alimpiga faka anamburuza, anataka aondoke naye.
Yaani sisi tulipokuja kushtuka tumekuta hapo kuna damu nyingi sana na mdogo wake, na kusema dada kachukuliwa na mtu asiojulikana kaondokea huku. Kwa hiyo sisi usiku tukashtuka, nani huyo alokuja kumchukua saizi usiku? Tukaanza kupiga mayowe, jamani nyie, kabebwa kabebwa na mtu asiojua, kabebwa kabebwa na mtu asiojua. Tukaanza kukimbilia kumtafuta mara huku mara huku mara huku mara huku, kumtafuta mara huku, ndo tukamkuta naye huko nyumba za pili. We nyumba za pili unaombeba huyu unaenda naye wapi? Oh, mimi nimemsaidia. Umsaidie kwa kipi gani? Ule nani? Sasa huyu mgonjwa tena akawa kama fahamu. Je, alokubeba nani? Alonibeba ndo huyu alokuja pale kunikuta natapika pale, nikawa kama nimejilaza hivi, ndo alivyokuja kunibeba. Kwa hiyo kunibeba tukawa tunapigana pale pale, tunakikisana, yeye ananibeba niondoke, mimi nilikuwa nakataa kuondoka. Cha msingi na cha mfereji ndo akanibeba kinguvu, kwa ajili yeye huyo baunsa na limepanda hilo na lina nyama kabisa. Kwa hiyo sisi wanawake, hata mwanamume mwingine alokopo nani hawezi kumuweza,
Unamjua lakini huyo mtu?
tunamjua na mwenyewe si anamtamka, anamjua, si hatujamuona, lakini mwenyewe anatamka, anamjua alonibeba huyu na alonikuta huyu, na sisi tumemkuta naye.
Aha.
Kwa jina naitwa Lema Rashidi, ni mtaa wa Kombo.
Sisi watu wasikitika, yani kuna chizi, hilo chizi alipelekwa Mirembe, tunalo topa mitaani. Linatishia amani. Yaani barazani tukikaa wenyewe saa 2 tu tupo ndani tunaliogopa. Lina miguvu hatari. Sasa sisi kwa maoni yetu kwa tunaomba, yani serikali kama serikali jitokeze ili jitu aliyekulichukua alipeleke Mirembe.
Aha, mchoma choma na kitu gani? Maana tunaona ameumia sana.
Yaani hatuelewi kama alimchoma na kisu au ni ngumi. Kwa sababu sisi tumemsikia tu damu zinamvuja na pale alipolaza ni damu alianza kumpiga pale pale chini.
Aha. Na huyo mtu yupo mtaani tunasikia.
Yupo na anatamba na sisi ndio tunazidi kumwogopa wananchi wa hapa.
Aha. Kuna tukio lingine mnalikumbuka mmesababisha baada ya hili hapa au kabla?
Tukio la kwanza kuna mdada alikuwa anapiga deki, alivyoinama kupiga deki nyuma yake kuja kugeuka hivi kamkuta yeye, yani anambambia. Mtaani watu wakimbizana.
Da, se. Poleni sana wakazi wa huku.
Asante kwa.
Kwa jina naitwa Fatuma Baji, ni mkazi wa mtaa Kombo. Tunasikitikwa sana na tatizo lilompata mdogo wetu, maana huyu mtu anatishia amani. Kweli tukio limetokea, akapiga mayowe, watu tukatoka. Kweli wa kwanza kutoka ni sisi, tulipotoka tukamkuta yule binti na huyo mwenzetu huyo Baraka, tukamkuta naye kweli. Baraka tunamuuliza vipi, binti kuongea tena hawezi, akakabza fahamu, damu zinamtoka. Yeye anachoelezea kwamba ni anamsaidia, lakini binti baadaye alipozinduka mwenyewe anasema ndo yeye alifanya tukio. Tunaomba serikali mtusaidie, ni mtu anatushia amani, maana tuna watoto wadogo, saa 2 tu tuko ndani. Leo kamzuru yule alikuwa na nguvu zake, je, angekuwa ndo alikuwa mahututi sangemuua.
Poleni sana.
Asante.
Mimi naongea, naomba Baraka wamchukue hapa mtaani wampeleke Mirembe. Sisi tunapata shida, watoto wetu wako darasa la 7, tunapata shida, naamka saa 11, inabidi tuwapeleke shule, akimkamata njiani ni wadogo. Sipokuwa huyu alikuwa mkubwa, kajitahidi kufanyaje kupambana nayo. Hawa wadogo tutawezaje?
Anasumbua sana hapa mtaani.
Anasumbua mtaani.
Naitwa Zainabu Sabiti Kondo, ni mjumbe wa shina hapa Kombo, shina namba 5. Kwa hiyo ndo shina langu na alopata mkasa binti huyu. Kwa hiyo siku ya lakini nimesahau tarehe.
Haina shida.
Siku ya kuja huyo baba kuja kumchukua huyo mtoto, kweli mimi dirisha langu lipo hapo karibu na hii nyumba. Nilisikia kelele tu anapiga mara moja, kanyamaza kimya. Aliponyamaza sasa, mdogo wa mtu namsikia anapiga kelele sasa kumuita mama yake. Mama, mama, dada anachukuliwa huku anaondoka. Sasa mimi na mimi nikatoka nje kutoka, tukakaa kama dakika 15. Namuona sasa yule mtu alombeba anamleta hapa nyumbani. Kakaa hapo. Alipokaa anasema mimi nampeleka hospitali huyu. Watu kwa kweli wakamkataza, maana washajaa sasa watu. Unampeleka hospitali peke yako utampelekaje? Ah, mimi nampeleka. Ilikuwaje? Ah, mimi nimekuta hapo ameanguka kwenye mchanga, kwa hiyo ndo nimemuokota namleta. Sasa hapo itabidi wananchi hapo wakahangaika kutafuta gari, wakaenda wakatafuta gari, wakaja wakamchukua wakampeleka hospitali.
Aha, na huyo bwana?
Na huyo bwana walikwenda naye katika gari humo humo kwenda kule walikokwenda polisi, waliingia ndani mle, katika maelezo walimweka ndani kwa kweli. Lakini alipomweka ndani hajarudi yule mgonjwa, namuona yule bwana anarudi nyumbani na mgonjwa bado yuko hospitali anashona.
Saa 2 tu barabarani.
Aha, kwa hiyo ulikuwa unatoa neno gani labda kutokana na tukio hili?
Tukio hilo lilipotokea kwa kweli, alikuja kwenda kutafuta gari, ndio huyu mjukuu wangu kaenda katafuta gari haraka haraka, hakucheleweshwa kutafuta nenda kwenda hospitali. Kwa hiyo aliporudi kule kwa mgonjwa, itabidi niwachukue wazazi, tukaenda hapo kwa mama wa yule aliyofanya tukio. Tulimwenda nikaenda kumueleza, vipi mwanao kule kishafanya tukio ambapo lisilokuwepo, itabidi mshirikiane wewe kwa na wazazi wenzio kule kumshughulikia. Siku ya kwanza tukaenda, siku ya pili tukaenda, siku ya tatu tukaenda mimi na baba mtu. Kwa kweli sijaona ushirikiano kama alikuja au vipi, lakini tunaangalia tu na mtoto. Ushirikiano wangu nilotoka mimi kumpa pole tu mama mzazi Alofanyiwa tukio na kumpa nauli akaenda hospitali.
Pole sana mama yetu hapa mtaani kwako.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.